Karibuni Tanzania, kipindi ni chako. Minibuzz imeanza, ingia ndani, toa hoja zilizoko moyoni mwako, tuongee, tujadili, tulete maendeleo, viongozi wasikie, maendeleo yaje na mabadiliko katika maisha yako yapatikane. Wakati wa mada ya kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, nini kifanyike kuzuia vurugu nchini Tanzania?
Tunajaribu kupima temperature au gauge au mtazamo wa Watanzania tofauti tofauti kila mkoa tunapoenda juu ya hii mada. Tunajaribu kuangalia kitu gani kifanyike kupunguza vurugu hizi kitimtim ambacho kinatokea katika nchi yetu katika sehemu tofauti. Iringa kulikuwa na kitimtim mwaka uliopita.
Mbeya ilitokea, Arusha ilitokea,
Mbeya napo vurugu ilitokea sana. Arusha napo kulikuwa na tatizo na mabomu tena, Arusha na mabomu.
Dar es Salaam
Zanzibar usiseme, kule ni mabomu kurusha huku matindikali sio nani.
na Mtwara,
Mtwara gesi huko watu walipigana hapa na pale.
Dar es Salaam.
Ndio usiseme, yani hapa na pale, mara wamekutana wamemgomo hapa, wamekutana Jangwani pale, wamevuka. Vurugu ni nyingi. Mada ndio kama hiyo. Je, vurugu za nchi unazionaje? Chanzo ni nini? Mamangu, wewe umeona mengi. Ukitathmini ndani ya miaka 5 10 iliyopita nchi yetu ni sawa na zamani, miaka 70 60, kiwango cha amani watu tumekuwaje siku hizi?
Sasa hivi ni vurugu, amani haipo kutokana na hali pia ya maisha.
Mwanzo kulikuwa na viwanda vya kutuingizia fedha, vijana wengi walikuwa wanawekeza kwenye viwanda kama kufanya kazi huko. Sasa hivi viwanda vyote vimekufa, serikali hawavifanyii kazi.
Kwa hiyo ndio inasababisha vurugu.
Kwa sababu vijana wote tungekuwa tumeajiriwa kwa ajili kutokana na hivyo viwanda, kwa sababu ni vingi sana vilivyokufa.
Kama dogo alivyosema kuhusu la viwanda, umeona kwamba kuwepo na viwanda, vijana wapewa ajira.
Viongozi pia wamekuwa waongo waongo, yani wanaongea sana afu hawatimizi nini malengo. Umeona? Wanaongea na kuja wanadai nani wapigiwe kura kwa vijana, oh ajira itakuwepo nini na nini, si ndio maisha bora kwa Mtanzania, lakini baadaye unakuja kukuta vijana wako ovyo. Ukija kuangalia nao askari hawa, tuna hizi ajira zetu ndogo ndogo hizi, labda bodaboda nini, lakini akikukamata yeye kitu kidogo, wakati wewe ndio unajitafutia pale, unamtafutia bosi, wewe mwenyewe unajitafutia, unatafuta ukaweke mafuta. Sina kutokea yani kitu kidogo tunakuwa vijana wana panic. Umeona wanajenga ile hasira au na polisi. Umeona wanakuwa pia viongozi wanakuwa hawana imani nao, ndio unakuja kutokea yani ni kitu kidogo tu, lakini wanachukulia wanaonewa.
Wakati wa kuzama ndani na kumsikia Mr. Michael akitupa undani wa mada hii umefika. Tuzame ndani afu turudi na kuongea na Watanzania.
Kwa Tanzania ninaweza nikasema kwamba kulingana na vyombo vya habari ni kitu ambacho huwezi ukakataa kwamba hali ya vurugu sasa ipo, kwa sababu hali ambayo ilikuwa haipo siku za nyuma sasa hivi inajitokeza. Japo ukija katika mkoa wetu wa Tanga, japo kunakuwa na vurugu, lakini bado hazijafikia kwa kiwango hicho, lakini bado ziko vurugu vurugu nyingine ndogo ndogo ambazo zinajitokeza. Kwa mfano sasa hivi kuna vurugu kwa katika Tanzania tunapozungumzia vurugu kati ya, unakuta wanafunzi wanaandamana, unaona wakidai haki zao, huenda labda katika njia za kwa maandamano hayo labda wanaweza wakawa wanakosea utaratibu wa kudai haki zao, labda wanatumia hivyo, lakini unakuta kuna wafanyakazi, utakuta kuna wanasiasa, kuna watu wa dini. Unaona hayo mambo yote tunaweza tukasema kwamba ndio ni vurugu zinaanza kujitokeza katika maeneo kama hayo. Lakini mimi kwa mtazamo wangu ninaangalia katika maeneo kama makuu matatu. Kwanza kuna swala la kiuchumi, kwamba nafasi za ajira kwa vijana, kwamba vijana wengi sasa wanamaliza na wanakuja mitaani lakini wanakosa ajira, au mfumo ule wa elimu ambao ulikuwa umetolewa unatolewa katika mazingira ambayo yanapelekea vijana kufikiria tu kuajiriwa bila kujiajiri. Sasa kijana anapotoka, anapomaliza elimu yake, wanakuja mitaani, hamna ajira yoyote, wanakaa. Wale wanapokaa vijana kama hawana shughuli yoyote, ina maana wanaweza wakawa sasa ni watu rahisi sana kuweza kurubuniwa, na wakawa wanaamini kwamba katika mabadiliko, kwamba mabadiliko lolote litakalokuja labda linaweza likawaondolea ile hali ambayo wanaiona kama ni ngumu. Lakini umaskini vile vile ambao unachangia sasa kwamba kukosekana sasa nafasi za vijana kuweza wenyewe sasa kuweza kujipatia vipato vyao, vile vile linaweza likachangia. Unaweza ukawa una haki kweli, unaidai ni haki ya msingi, lakini kuna njia ambazo unatakiwa sasa kuzipata. Sasa zile njia za namna ya kuzipata nazo zinakuwa tatizo. Lakini vile vile watu kuwa na hamu ya kupata mabadiliko na maendeleo ya haraka haraka.
Unaona, yani kwamba mtu anaona kwamba ni lazima nikilala kesho niamke nikiwa tajiri, ni lazima nikitoka hapa niwe niko katika nao. Hivi ni vitu vyote vinavyohamasisha au vinavyotengeneza mazingira ya vurugu. Sisi jeshi la polisi katika majukumu tuliopewa, majukumu makubwa ni kuhakikisha kwamba amani na usalama vinakuwepo. Unaona, amani na usalama vinakuwepo katika hali ya kuelezana, kuelekeza kwamba mtu yeye mwenyewe atii sheria bila shuruti, lakini pale ambapo ikishindikana ni lazima tuhakikishe amani inapatikana katika mbinu yoyote.
Tumemsikia Mr. Michael, tumepata mtazamo wake. Samade, naendelea.
Hali ya nchi ni kweli imebadilika kwa sababu kumegawanyika makundi. Kuna makundi ya watu bora na makundi ya watu wasiokuwa bora, na kuna makundi ya watu walionacho na kuna makundi ya watu wasionacho. Kwa hilo ni mojawapo, kwa sababu binadamu ni kiumbe ambaye ana akili. Anapokuwa anakaa anaona mpaka jioni hajapata kitu, ni lazima aamue kufanya maamuzi yake mwenyewe, kama ni kuvunja, kama ni vipi. Na lingine linakuja kwamba kwa wale waliokuwa nacho wanatumia mwanya ule ule kuwakandamiza wasiokuwa nacho. Hilo moja. Lingine kwa viongozi wetu, viongozi wetu wamekuwa ni waongo, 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 kwa sababu wanatoa ahadi za uongo kwa vijana, kwa sababu hakuna taifa kubwa,
Ngoja, mfanya vurugu ni kijana, tunaona wote tuna focus kwenye vijana.
vijana ndio asilimia kubwa, kwa sababu hao watu wazima wenyewe siku zote, yani nchi haiwezi kujengwa zaidi ya kijana ndio anajenga nchi. Kwa hiyo vurugu analeta kijana, kwa sababu leo utaangalia vurugu iliyotokea kama Mtwara. Mtwara wanadai haki yao kama vijana au kama wananchi wa Mtwara wanalotaka kwamba pale rasilimali yao isiondolewe kupelekwa sehemu nyingine, iwekwe pale ili wapate kutumia wao. Ukichukulia Iringa, Iringa ni masuala kama ya kisiasa, na wao kwamba vijana wanahitaji kwamba kiongozi wanaomtaka wao, serikali haitaki. Ukiangalia kama Tanga, Tanga swala la usafi ni uzembe, kwa sababu swala la usafi huwezi kumlazimisha mwananchi afanye usafi, hali ya kwamba duka kafunga, hoteli imefungwa ya wanyonge, lakini kuna watu wakubwa kule, Wahindi, Waarabu wanafanya mambo yao, magari yanasafiri, hali ya kwamba mnyonge ndo afunge kijihoteli chake kijimgahawa, au wengine ndo vurugu zinapoanza. Kwa nyinyi kama ambao ni wenzetu mmekuja huku ili mpate tutoe fursa zetu, na sisi ndio tunakuwa tunasema kwamba swala hili serikali isikie vilio vyetu. Masuala ya usafi haya ni masuala yao, kwa sababu sisi tunalipa kodi.
Mimi bwana, ninachofikiria bwana, katika fikra zangu, watu bwana hawamjui Mungu.
Zako wewe ndio.
Bwana, vurugu zote hizi kwa sababu watu hawapendani. Huyu anipendi mimi, simpendi huyu.
Unajua sisi hatukuwa na desturi hiyo na utamaduni huo, ila sasa hivi watu wamesoma, watu wanajifunza, watu wanaona matukio, kwa hiyo watu akili zinapanuka zaidi.
Vurugu. Huoni kwamba vurugu hizi ni chanzo cha kundi chache ambao wanataka nchi vurugike? Huoni hilo?
Kundi la watu wachache.
Kwamba kuna watu wa nje au wanani ambao wanaendesha hii vurugu kwa ajili ya nia
Ndugu mtangazaji, hilo kundi kama lipo la sponsor wa watu la sponsor sisi tufanye vurugu, hilo kama lipo lipo, kwa sababu nchi zote duniani lazima kuna mihimili mikuu miwili, kuna mashariki, kuna magharibi.
Na kwanza
Kwa sisi inawezekana watu wa magharibi, wazungu wanatudanganya sisi ili tufanye hivyo, ama wazungu wanatupendelea sisi ili tupate kuendelea.
lakini
Kwanza unaelewa vita vyovyote vya Afrika vitokee tu bila forces, kuwa na
Kwa sababu
mwisho katikati pale umsaidie, katikati msaidie, kati msaidie pale.
kitu nyuma yake. Unaelewa? Hiyo tutaongea vizuri. Vizuri. Suluhisho tufanyeje sasa?
Solution tufanyeje?
Vurugu ziendelee ni kawaida au tumalize hizi vurugu?
Yaani mimi ushauri wangu yani vurugu zisiendelee, yani kuwa na amani. Kila kiongozi ajaribu kukaa na watu wake kwa ukaribu na kuwasikiza matatizo yao. Umeona eh? Kila kiongozi ajaribu kukaa na watu wake kwa ukaribu, wasikize matatizo yao na atekeleze.
Lakini na watekeleze. Lakini hata nyumbani baba anasema baba anahitaji viatu vipya na nguo mpya, baba anamwambia subiri kwanza mdogo wako tumalize hichi kwanza na nini. Hata nyumbani kuna kusubiri.
Hakumtekelezea sasa.
Utamtelezea lakini baada ya muda. Sasa tufanyeje na katika serikali nacho?
Mpaka hela ipatikane. Mama hapo tumalizie suluhisho yako.
Suluhisho. Sasa vurugu tumeziona zipo. Tufanye nini sasa? Ile ziwepo tusikubali mpaka mwisho au tuziache vurugu au serikali unawaambiaje?
Wananchi na viongozi wa kitu kimoja, yaani wa viongozi wawasikize wananchi na wao.
kwanza wananchi lazima tujue haki zetu na viongozi nao wajue majukumu yao kwetu. Na pili, wananchi lazima tuijue katiba. Katiba yetu ya nchi sisi hatuelewi. Hiyo ndio ambayo inatufunga sisi, na hiyo ndio inatufanya sisi tukanyongwa na hao viongozi. Sikufishi hili jeshi la watu wasiokuwa na kazi. Kwa sababu kama mimi leo mimi nina degree ya kwanza, niangalie maisha yangu yalivyo, nimeshazunguka sana kutafuta ajira, Nimekosa. Wewe unafikiri hatua yake nini? Wazazi wangu wamenisomesha kwa shida, maisha yangu ninaponyanyuka pale nyumbani hakuna mtu ambaye kwetu labda ana nafuu, na kwenda mpaka jioni sina ninachokipata. Lazima akili tabuni mbinu ya kufanya, na ndipo muona kiongozi nitachukia, na mimi nitatengeneza makundi ya wenzangu. Je, tunaonewa hivi? Tunaanza kulipua.
Lakini hapo hapo kuna mwingine mwenye degree akafanya ubunifu, akaanzisha biashara yake ndogo, akakomaa,
Nyumbani kwake.
Unasikia?
akatoka.
Kuna usemi unasema ukiwezesha unaweza. Je, wewe ushangae kuna tangazo huko, kuna pesa zimeletwa kwa watu, kuna wataalamu wanaletwa. Je, tushafanyiwa vitu?
Hata nyinyi wanaume mnahitaji kuwezeshwa.
Ndio, lazima tuwezeshwe.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kipindi cha Minibuzz. Ni mada ngumu, vurugu. Tunaona kwamba wananchi wengi wanahisi kwamba serikali imepunguza kujali, na bila kujali wananchi wanasema bwana, sisi hatutaridhika, tutaendelea kuamka hivi, na mwisho wake ni hatari. Mimi ombi langu tu ni kwamba tujue tunafanya hivi, mwisho wake ni hatari. Ni rahisi sana kuvunja kuliko kujenga. Vita ikitokea ndani ya masaa hata 24 nchi inaweza kuwa na sura nyingine, lakini kurudisha kile kilichovunjwa kwa miaka 50 na kitu ni ngumu. Hatumaanishi kwamba kwa sababu hii serikali isijali au mnisahau. Kilio hichi cha wananchi ni kikubwa sana. Wakati umefika kukaa na kutumia staili nyingine ya uongozi, ndio bibi?
Ni kweli, tuangalie mifano nchi za wenzetu. Vita mbaya tunaisikia tu.
Vita mbaya, lakini pia wananchi wamefika point kwamba hawaogopi, bora iwe vita kuliko kunyanyaswa na kuwa na matabaka. Mapumziko mafupi, tukirudi tunashusha watu, mada pili itaanza.